Sasa akili za kujua ujuzi wa matunda mabaya na matunda mema. Kwa kila mbili hazitakiwi tena kwa kanisa la Mungu Baba. Leo tarehe 26 mwezi wa Etanimu, mwezi wa 7 mwaka 11. Na mwezi wa 9 wa Kisraeli umeshabadilishwa, unaitwa uwanja wa mema siku zote kwa Mungu Baba. Hautaki kuitika eh? Tunaenda kwa safari mpaka ikamilike. Na tuwezi kubahatisha tukiwa kwenye safari ya Mungu Baba, lazima yaenee kama Mungu aishivyo bila kubahatisha na kitu cha aina. Na Mwanzo 2:15 tuendelea. Wakati anaagizwa aliyekuwa ametengenezwa na hali alipotengenezewa akawekwa. Maana ya bustani, maana ya Adamu, nianze na Adamu. Maana ya Adamu, mwana wa damu ya Mungu, ndio chanzo cha ile jina. Adamu, mwana wa damu ya Mungu, ndio lilikotokea jina. Bustani ni moyo wa kutumikia yaliyo ya Mungu pekee. Matunda nini? Mbona msemi? Matunda gani? Matunda, matendo, tabia, ndio matunda ya mema. Akaambia usiingize tena kingine zaidi ya hayo niliyokuandalia. Ukayaingiza, maana yake malaika walioasi wanatembelea mauti, utakufa Adamu. Maana wameshakuwa wa kuasi ufalme wa nini? Wa mema. Hakusikia, aliambiwa angalia, funguka macho, linda asifike adui. Kwa hiyo jambo la tatu akaambiwa angalia, linda, tunza. Akitunze kitu cha thamani cha nani? Cha Mungu. Akachezea. Alipochezea ule ujuzi wa mashetani ukaingia, ukawa nini? Sema mema. Kuna pale panaitwa siku ile utakapochezea ile siku yako na Mungu itageuka kuwa siku ya nani? Sema mashetani. Ile nini? Sema dimashi. Jipe parapanda imefika mwisho, nguvu ya shetani. Shika neno. Kwa hiyo hivyo ndivyo walivyochezea uwezo wa Mungu ndani ya Adamu, na kuharibika na kupotea na kumalizika zote lote. Ndio nakuja tena kuanza kurudisha ufalme upya. Hautaki kuitika? Nakuja kurudisha tena ufalme nini? Hautaki kusema? Nakuja kurudisha ufalme wa Mungu tena nini? Kila parapanda kama unaelewa. Kila.
Basi tumeshahama huko, tumesharudi kwa Mungu Baba. Tuna namba ya Mungu, tunasafiri na siku ya kwanza ya nuru, na tunasafiri na siku ya tano ya uumbaji, mkono wa kazi na huduma. Tunasafiri siku ya saba kukamilika na kutimia, na wakati wa mwezi hapa Baba na mwezi wa nane, miezi kamili 12 ya kukulinda wewe, ya kukupigania, ya kukupa haki, ya kukupa mema, ya kukupa utakaso, ya kukupa baraka, ya kukupa nyota, ya kukupa thamani. Mwaka wa Bwana uliokubalika na Mungu, ndio namba yako wewe, namba 12 ndio namba yako. Pita pale pale, kwa damu ya Baba atakuwa anafundishwa. Na mimi nakupa angalisho, angalia elimu ya TVET, linda, tunza. Hausikii? Mbona hauitiki? Tena, tena, tena. Imekuwa maana yake cha kwako kinakuwa cha kwako siku zote bila kunyang'anywa na giza la aina. Imekuwa yamekuwa ya kwako mema siku.